Shoga yangu karibu.
Asante. Mambo Shem darling.
Safi.
Ah, huyu BFF wangu alikuwa anaenda kwa bibi yake, amekuta mlango umefungwa, inabidi nije naye huko.
Mje chumbani mara moja hivi.
Shoga yangu nisindikize.
Sasa mimi nakaa wapi?
Shemeji, samahani, ungetusubiri sebuleni mara moja.
Aya, shemeji nimekuelewa. Loveness nisindikize.
Sawa shoga yangu.
Wanapanga kunimaliza.
Utabakwa wewe.
Allah! Allah! Allah!
Yesu!
Nimefukuzwa nyumbani. Baba samahani, mwenzangu alikuwa anaomba kuongea na wewe.
Ah, okay, mpe nimsikie, mpe.
Heshima yako mzee.
Nimeipokea.
Asante. Kwanza awali ya yote ujio wa mwanao nimeupokea. Naomba tu nikwambie hii mimba hatukupanga sisi. Hii yaani kama ajali tu tuseme imetokea. Kwa hiyo nilikuwa naomba kila mtu akakae kwa baba yake. Kama huduma nitatoa.
Inamaanisha kwamba mtoto akizaliwa mimi ndo nilee?
Mtoto mwenyewe akizaliwa saa akakae kwa baba yake. Lakini hivi, hemu naomba ngoja. Naomba aje huko, afu mimi nitakuwa natoa hela ya matumizi ya kila siku.
Ah, mimi sio mtu wa kupindisha pindisha vitu. Wewe unataka kumleta huku nyumbani kwangu. Haya, utampa shilingi ngapi kwa siku?
Naomba sio nitampa shilingi ngapi, naomba afike kwanza huko, alafu ndo tutaongea sasa niwe nampa shilingi ngapi. Vipi aje?
Na ndio maana nikasema mimi sio mtu wa kuzungusha zungusha vitu. Sawa, utamleta huku na utampa 30,000 kwa kila siku, maana tutamhitaji na mfanyakazi pia amsaidie huyo.
30,000? Mzee unaonekana umefurahia sana hili jambo. Mwanaume mwenzio nimekumbwa na bahati mbaya hivi, alafu unasema tunatoa 30,000. Umemgeuza mradi wewe. Kama wewe una uchawi, niroge mimi, hiyo mimba ihame ije kwangu, alafu wewe nije nikae hapo unanipa shilingi 30,000. Uone kama utaweza.
Unasemaje?
Unasema bwana tamaa tu. Hii mimba na iliingiaje? Na kuelekeza jinsi ya kujua kama kuna mtu anafuatilia simu yako, taarifa zako anazijua bila wewe kutaka. Fanya hivi, bonyeza nyota reli 62 Leli, okay. Ukikuta kuna mtu anakufuatilia, utaniambia hapo chini then nikuelekeze na yeye jinsi sasa ya kumnasa, yani kama wewe umedukuliwa na kuonyesha jinsi ya kumshenzi, unahudumiwa alafu hutaki kufuatiliwa, tuliuelekezwe macho kwa macho, tunahuoni aibu tunaangaliana hivi. We mwanaume toka hapa. Hakuna mwanamke anaweza kutrack na hicho kitumbo hicho. Sasa sikia, ukikuta taarifa iko hivyo, naomba faster sana uje DM. Kwanza hakikisha uwe umenifollow. Sikwambii kitu kama hujanifollow. Hii video kama unaiangalia kama hujanifollow tu, sikupi jibu lolote. Na waonyesha na jinsi ya kujitoa au yeye kumnasa bila yeye kujua. So tabia nzuri hiyo wanaume. Jinga wewe. Una nani wewe umemzaa wewe. Akisema kufuatilie wewe. Hebu angalia kama umefuatiliwa afu naambia hapo chini. Unampenda kuliko kunaamua kujua taarifa zake mwehu wewe. Haya, so utakuja sijui DM, sijui niwaitie buza nyumbani mje niwaelekezee chumbani.
Mm.
Ndugu yangu,
Mm.
mimi nimekuvulia kofia.
Kwa nini?
Hichi chakula sijawahi kula maisha yangu yote.
Ah, mwanadula, vitu vya kawaida hivyo. Kwa ndugu yangu bwana.
Mimi bwana nashukuru, naomba nikuache uendelee na majukumu.
Ah, unaotembea?
Eh, bwana.
Ushashiba?
Eh, nashukuru sana bwana.
Sio mlaji sana wewe.
Kabisa. Ah, unataka kunitoa
Sasa mimi nadhani nikupe hata nauli basi, ungeshika hata nauli. Chukua hata 100, 200. Mimi nadhani 300 itakutosha.
nakaa Sinza.
Kama wewe tumia kama nauli hiyo, alafu wewe nitafute kesho nikwambie kitu cha kufanya. Sawa?
Jamani,
Hivyo utachelewa, hivi vitu unavyofanya utachelewa, utachelewa sana.
nauli 300,000 kwenda Sinza.
Ah, usiwaze sasa. Utaongeza basi ni 10,000, naona kama una wasiwasi sana. Sawa?
Jamani, hii nauli natakiwa nihame nchi au naenda tu nyumbani hapo Sinza?
Bwana Dula, hebu bana wewe fanya hivi. Kesho utakuwa na nauli ya kuja.
Jamani, hii ni miujiza hii.
Bana, wewe nikwambia vitu vitakuchelewesha, fanya unachofanya, sawa?
Ndugu yangu, hebu niambie ukweli, unauza madawa?
Sababu acha kuwa serious, madawa gani bana?
300,000 nauli kwenda Sinza.
Sawa?
Ah, jamani, jamani, jamani.
Make sure kesho unakuja. Sawa? 100,000 inakutosha kesho. Sawa bwana Dula. Wewe cha msingi nitafute.
Kwa hii nauli ya kesho.
Tufanye kazi. Sawa? Utachelewa huko unakoenda. Sawa? Tafuta tufanye kazi.
Ndugu yangu, niambie ukweli, unafanya kazi gani?
Sasa kazi gani vipi bwana?
Sinza huwezi ukanipa nauli 400,000. Kama unauza madawa niambie. Kama unauza madawa ya kulevya niambie.
Kwa nini mnafikiri kila mtu anayefanya, kila mtu anayekusaidia na kutumia madawa, anauza madawa?
Wewe unafanya nini?
Bwana, mimi ni mfugaji.
Ah, toka hapa. Wewe mwacheni kutuona sisi watoto.
Kwa hiyo ufugaji unachukuliaje?
Nyinyi mnajifanya motivational speaker.
Ufugaji?
Wewe ufuge hela zote hizi ufuge.
Sasa mimi nikupeleleze wewe kwenye product zetu tunaofuga, eh? Sisi tuna ufugaji wa kuku.
Ndugu yangu, kuku mimi mwenyewe ninafuga kila siku.
Kaka, sio ufugaji wa mimi nafuga kuku.
Lakini
Inategemea na sawa kuku wako na wafugaji. Yeye bwana Dule, ngoja nikuoneshe na kitu ndani nikuoneshe.
Maisa, subiri kwanza. Kama unauza madawa, kama unalala nyoka niambie, na mimi unipe kanyoka kadogo nilale nako.
Kwani
Kama sijui ni nini, acha hizi habari za motivational speaker. Oh, sijui nilianza na t-shirt moja.
Sikiliza bana. Unajua nyie watu nyie mnafuga kimazoea, ndio maana mnaona ufugaji haulipi. Ushasoma? Kuku kuna jinsi namna anafugwa.
Wewe unafuga kuku?
Ushasoma? Mimi natumia product za Golden zinaitwa Premium. Ushasoma? Tuna product kama hizi. Hizi hapa ndo zinasababisha tunafuga kuku kwa njia za kisasa zaidi. Kwa mfano hii ni Immune Max. Ni kwa ajili ya kumkinga kuku na magonjwa.
Ah.
Tunatoa tunamuongeza kuku kinga. Sasa huyu kuku kishamlisha hii kitu ni noma kabisa.
Ko
Ukiachana hii hapa.
Umpi product moja kuku unavyomlea unampa product mbalimbali.
Ziweke hapa hapa nisiye nikajisahau.
Haya, tuweka hivi. Angalia hapa.
Kwa hiyo hii ni kinga.
Kinga hiyo kwa ajili ya kinga, kwa ajili ya kumkinga kuku. Lakini pia tunakuwa na product nyingine, kunakuwa na product nyingine ambayo tunaitumia hii hapa. Shansoma. Hii tunaita Provita. Ni probiotic. Kwa hiyo hii hapa inakuwa ina vitamins na vyakula vya asili. Sasa kwa kuku wako wanapokula na nini vitu kama hivi, unakuwa na kuku wazuri.
Okay. Kwa hiyo hii kinga kwanza.
Wanakula vyakula vya hii ni kinga.
Alafu anachapwa vitamin.
Hii hapa sasa Provita ambayo ni probiotic ambayo inakuwa na vitamins na tiba asili ndani.
Mambo ya tiba asili pia.
Sasa ishii hapo. Kwa upande wa mayai tuna product nyingine hapa ambayo tunaita Golden Egg Oil. Sasa hii Golden Egg Oil ndo noma kabisa.
Golden eggs.
Hii ni kwa ajili ya mayai. Kuku wako wanataka mayai ya kutosha. Unakuwa na mayai mama. Yaani kwa kifupi ufugaji sio kufanya kimazoea, ufanyiki hivyo. Ufugaji ni kitu ambacho kinalipa. Yaani kinalipa sana.
Kwa hiyo unaweza ukatumia moja tu.
Hiyo tumii moja. Hizi ni product ambazo tukiwa nazo yani kila siku ziwepo, ambazo unaweza kalisha kwa mwezi, kila mwezi kesho unalisha. Kinga ni bora kuliko tiba. Bwana Dula, wewe nitafute mimi nikuelekeze kuhusu ufugaji wa kuku.
Kumbe kuwa bilionea ni issue simple tu.
Jambo dogo, tatizo ni mnachelewa sana. Wewe unachelewa Dula, nitafute sawa?
Basi kama ni hivyo, we ni bilionea kweli, naomba niongezeka lakini niondoke.
Wewe nitafute tuongee. Sawa? Ndio laki. Lakini usielewe.
Siwezi kuelewa. Mimi nimekuelewa, siwezi kuelewa.
Umenielewa? Usielewe. Tuonane kesho wewe bwana Dula, tuonane kesho.